Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Ombe tu usiache kusubscribe kupitia Moz Public TV. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na Adani ambaye kila siku waga tuko naye ndani ya Moz Public TV, tunapiga story, tunachanganua baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, na sasa leo tumeona tugusie hapo kwenye swala la Nyagomani kununua pikipiki, Follow Bugatti kudai ana pikipiki mbili ambazo hatuzijui. Nyuma ya kamera ni director Boaz. Adani, vipi?
Fresh.
Bomba eh?
Kama Unyama.
Kama kawa kabisa. Fresh. Ngoja nikae vizuri kwanza kiadabu adabu. Huu mjadala tunauanzia wapi huu?
Huu mjadala tunaanzia popote.
Okay.
Yeah.
Lakini tuanzie kwa nani? Kwa Nyagomani. Nyagomani amenunua pikipiki mzee Mtambo. Anaitwa Sanya. Sanya.
Nimeona hiyo. Nimeona posti lakini sijabahatika kukutana naye kwenye pikipiki.
Hujabahatika? Okay.
Ila nimesikia kwamba mtaani anazunguka sana. Si unajua mimi mishi za kutembea sana sina. Kwa hiyo sijakutana naye ila nimeona kabisa kwenye posti.
Anasema kwamba amenunua 2.8 million. Hivi ni kweli kabisa jamani wadau? Ile pikipiki anasema amenunua milioni 2,800,000. Hapo mimi ndo kidogo kuna maswali ya kujiuliza. Kuna hizi pikipiki za kubebea mizigo tuseme, kuna hizi King Lion, Fekoni, kuna Sani zile.
Sani,
Pikipiki ni King Lion, pikipiki ziko nyingi sana.
Yeah.
Sasa zile pale zinabebea mizigo, lakini kuna hii pikipiki ya Nyagomani ambayo pia yeye ni private. Ile ni private ambayo ni ya mtu na abiria wake au mtu na kamzigo kadogo. Je, ni kweli inaweza ikawa na bei ile pale? Tusaidie kwenye comment hapo, tuambie kama ni kweli ile pikipiki inaweza ikachukua bei ile pale. Nadhani kuna wajanja wengi sana wa kugoogle, unaweza ukaenda ukagoogle ukaijua ile pikipiki je, inaweza ikawa na bei ile pale? Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji kukijua, si ndio Adani?
Yeah, lazima tusaidie kupata bei.
Tusaidie bwana kujua bei ya ile pikipiki, sisi tuishachoka. Sawa. Kuna majigambo mengi yanaendelea, majigambo mengi kwa wasanii.
No.
Ukiachana Nyagomani, Dikirili pia alinunua pikipiki.
Yeah, namuonaga.
Alinunua pikipiki. Yeye ndo alinunua kabla.
Kabla ya Nyago.
Kabla ya Nyago. Kwa hapa pakawa sana. Yaani mtu akawa anaongea sana. Na ile ni kawaida ya wasanii kwamba mtu anapopata kitu
Lazima atambe.
Lazima kujitamba, porojo ziwe nyingi. Kuna kauli nyingine ambazo niliziona, sijui ni kutoka kwake, sijui kwa mashabiki zake, wanasema kwamba Dekirili ndo msanii mkubwa, yeye ni msanii mkubwa tokea kitambo. Kwa hiyo kununua pikipiki kwake, pikipiki ya kutembelea ni kitu cha kawaida.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni lazima awe vile. Sasa hao wasanii wengine kama watafanya ni watakuwa wanaiga kutoka kwake. Ni bana Nyagomani naye akafanya hivyo hivyo.
Ya, unaona mi kwanza usanii, ukubwa wa msanii hautokani na vitu ambavyo anavimiliki. Kwa sababu mi nakumbuka Kenya kuna msanii anaitwa KRG Zedon.
Okay, yes sir.
Ukiangalia net worth yake unaweza kusema ni msanii wa kwanza kwa utajiri.
Naam.
Yani net worth yake ni kubwa sana, ana hela nyingi.
Okay.
Lakini sio kwamba ni msanii mkubwa mpaka hapa sasa hivi watu wengi hawamfahamu.
Yes.
Lakini ni kumiliki. Sio kwamba namaanisha Diki sio msanii mkubwa. Niliweke ili clear. Ni kwamba kumiliki vitu vikubwa haijamaanisha kwamba wewe ni mkubwa zaidi. Wapo wengine ambao wanaweza wakawa wakubwa, lakini pia ni hiyo inaleta chachu. Inaleta chachu kuwavutia wengine kwenye maendeleo, kwa sababu hatuwezi tukaanza wote K-Max umenunua na mimi au labda wote tukanunue siku moja.
Yes.
Lazima kuwepo ule mtu ambaye ameanzisha kitu alafu wengine wanafuata nyuma. Yeah. Mi niwape tu hongera wote walionunua vifaa vya kutembelea, kwa sababu hiyo inaonyesha jinsi gani wanajisimamia na wanaheshimu kila wanachokifanya, kwa sababu msanii vitu kama na hivyo kuvimiliki lazima uwe navyo.
Sawa. Bwana, utata ambao uko hapa ni upo sehemu moja.
Yeah.
Nyagomani baada ya Dekirili kununua pikipiki amekaa kama like one week.
Okay.
Kitu kama cha wiki moja hivi.
Amenunua pikipiki na yeye ameagiza kutoka Dar es Salaam mtambo nani za Shine ameagiza mtambo umefika hapa.
Ukafika.
Sasa badala ya pikipiki ile kufika, tunajua Nyagomani naye hataki kukaa kimya. Yaani kila kitu anachofanya yeye ni lazima akiweke public. Kila kitu anachofanya lazima awaambie watu, bwana sasa hivi nimefanya hivi, sasa hivi.
Nimefanya kitu fulani.
Na ndio maana hata akipiga picha na watoto, hata akinunua picha na akinunua nguo, akiwanunulia watoto zake nguo, lazima utaona amepiga picha wanaposti, hata kama ni mke wake.
Yeah.
Yaani kila kitu anachofanya kwenye familia yake lazima utakijua tu.
Yeah.
Kwa bwana akaamua kuonyesha sasa, bwana mimi nimenunua pikipiki yangu mtambo huo.
Mtambo na mimi nimenunua.
Akasema na bei zake ndo vile ameongea 2,800,000 na nini, chuma ya kutembelea. Tumeona familia wanatembelea wanapanda. Bob GM ni trip trip mzee.
Yeah.
Mzee Bob GM wewe tunakutazama tu yani. Ni trip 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 trip. Nyagomani na Shani, Nyagomani kwenye pikipiki hiyo hiyo moja, Shani Bebe Star tunamuona, Adija na mtoto wake tumemuona.
Hey.
Mtu ambaye sijamuona vizuri vizuri ni Rehema, bi mkubwa sijamuona kwenye pikipiki ile, lakini ninavyojua ni lazima tutaona picha. Nadhani kuna vitu ambavyo labda havijakaa poa, lakini tutaona picha ya bi mkubwa pia. Mimi kivyangu sijamuona, kwa upande wangu kabisa mimi sijamuona kama
Lazima. Ameshapanda pikipiki.
amepanda pikipiki, lakini Adija nimeona, Shani nimemuona na alikuwa anatamba kabisa na pikipiki yao ile wanatamba, na Kirui, lakini pia Dogo Zuu sijamuona, lakini mitaani huko atakuwa wanawaona kwa sababu Dogo Zuu na Nyagomani pete na kidole wale wanatembea muda wote, yani wanakuwa pamoja.
Shani. Okay. Yeah.
Utata sasa umekuja wapi?
Okay.
Kuna Follow Bugatti amefanyiwa kipindi, amehojiwa pia. Amehojiwa na nani? Na Chance Kivuruge, Gapawa TV.
Chance Kivuruge, yeah.
Akawa ameana nguo tumeona, yani picha limeanza kwanza, nguo ni nyingi nje.
Okay.
Nguo zimejazwa nje, sijui aliweka kwenye mkeka, sijui aliweka kwenye hema, lakini nguo tu.
Yeah, nguo tu.
Kwa kauli ambazo nilisikia msanii pale, ngoja tuta display tufanye recap, turudie kile kidude utakisikia hapo.
Bana, sasa hivi kidogo ni kama wasanii mnaonekana kuonyesha mafanikio. Sijui ndio kuonyesha, sijui labda ndio hiyo yenye ulisema kama ni kujiproud.
Maji proud.
Wasanii sasa hivi ni kama mna mapikipiki. Na wewe pia ni mmoja wa wasanii ambao wanamiliki pikipiki au?
Bro, nadhani mimi pikipiki niwaga muda sana. Yaani niwaga muda yani tangu mimi sijafanya nini, sijafanya hata collab za mabantu. Nilikuwa nishanunua pikipiki na pikipiki mbili.
Pikipiki mbili ambazo zote zipo barabarani.
Lakini zipo barabarani. Na moja ipo Makena nyingine kwa hapa.
Kwa nini labda upendi kuwa naendesha kama star nini?
Bro, mimi maisha yangu yapo hivyo.
Unaingia location na pikipiki.
Mimi nafikiria hata hatua mimi nakuaga na pikipiki nyingine nanipeleka kwa hela, kwa sababu ile pale ni kitu cha biashara kinaniingizia hela ya vitu vingine.
Aha.
So it's kwa ajili ya kwa sababu na bodaboda ndio nachukua bodaboda moja naitembeza. Maisha yangu yapo hivyo bro. Hivi no, nazinunua kwa ajili ya kunisaidia mahitaji mengine.
Si star. Aha.
Mimi nipo mtu wa kambini.
Aha.
Kwa hivyo yani sasa Follow Bugatti amesema kwamba ana pikipiki mbili. Pikipiki mbili. Yani hili swala pikipiki mbili linakaa vipi? Kama ulivyomsikia mtazamaji hapo amesema kwamba ana pikipiki mbili. Tuanzie hapo. Pikipiki mbili. Pikipiki mbili yani kwa msanii kama Follow Bugatti umaarufu wake alionao.
Yeah.
Pikipiki mbili hawe anazimiliki alafu tusijue kweli, au wanajamii wasijue kweli kwamba Follow Bugatti ana pikipiki mbili.
Mimi naanza kwanza.
Okay, yeah, twende.
Bro, mimi na gari.
Okay.
Mimi na gari. Unaamini?
Wewe gari una bwana. Yaani gari mpaka nilione, siwezi kuamini hivi hivi.
Mpaka ulione. Fresh. Ni kwamba huwezi kumzuia mtu kusema kila anachojisikia, lakini pia linaweza likasemekana swala la ukweli, aidha ambalo halina ukweli.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa msanii na ninavyoelewa kabisa tasnia ya usanii wa uimbaji hapa kwetu ulivyo, swala la msanii kumiliki chombo kikubwa kama pikipiki kwa hapa ndo usafiri ambao tunasema sio standard, ni usafiri wa level ya kwanza hapa kwa mazingira ya hapa.
Okay, yes.
Standard ni mabeskeli vingine hivyo, lakini ukisema pikipiki ni level ya kwanza kabisa ya usafiri. Ukiwa unatembelea pikipiki inaonekana wewe nini
Si ndo usafiri kabisa, ndo level ya kwanza usafiri. Yes, unaonekana kidogo una hela hela.
Sasa Kwa tasnia na wasanii wa hapa kwetu kumiliki pikipiki alafu ishindwe kujulikana kwamba na hizo pikipiki inakuwa ni swala gumu. Kwa sababu gani? Kama hatotangaza nimenunua pikipiki, kuna swala lile la kwenye wanaandikaga kule kwenye mapikipiki utakuta mtu ameandika kule fulani huyo.
lazima mtu andike Follow Bugatti, chuma Follow Bugatti. Hata Diki ameandika pia. Diki ameandika kwenye pikipiki yake Deki really mnyama.
Diki kwenye pikipiki yake ameandika, ya.
Pikipiki inasomeka pale kwa nyuma, kwa mbele pale.
Kwa hiyo ya. Alafu sio moja, ni mbili. Kwa nini isiwepo like, mi sijui kitu gani ambacho kinaweza kikamzuia asiwezi kuweka hata jina lake. Lazima tungeona vitu kama na hivyo.
Sawa.
Vitupe evidence na vitu hakikishie kwa 100%.
Evidence ya vitu ambavyo vinatuhakikishia.
Lakini from nowhere anasema okay, anaweza akawa nazo, sijakataa, lakini sina imani hiyo na siamini.
Anaweza akawa
Anaweza akawa nazo ila siamini.
Of course. Yes, of course anaweza akawa nazo, lakini mimi sawa. Sasa ukubwa wote ule wa Follow Bugatti kweli. Sawa. Mtu ana pikipiki.
Yeah.
Tushaona mifano ya wasanii wengi wengi.
Oh.
Kwani Follow Bugatti, tuseme tu ukweli, ndio ni msanii mkubwa katika kwa mazingira yetu, lakini tukienda international hawamjui.
Yeah.
Sawa eh?
Hajulikani, yeah.
Nyagomani hawamjui international. Dekirili watu hawamjui international, labda kwa Wabembe wenzetu ambao wako Marekani. Hao hiyo Yes.
Diaspora yetu ya Wabembe, okay.
Lakini ukienda kwa wasanii wote wale ambao unajua, kina Diamond, kina Alikiba, kina Davido, kina nani, kina Asake, Rema, utaona kwenye gari lazima jina lake, hata Rick Ross jina lake kule lazima ulione.
Yeah, wapo wengi. Wameandika hadi Rick Ross anaandika. Yeah.
Chris Brown lazima uone gari ya hii ni gari ya Chris Brown, unaijua kabisa jina liko kule.
Yeah. Ya fulani, yeah.
Sasa yeye kwa nini asiweke hicho kitu? Hapo ndo kuna vitu ambavyo ni vya kujiuliza. Amesema na pikipiki, tunakubali, hatukatai.
Yeah. Yeah.
Hii hapa, hii Nyarugusu sio kubwa.
Sio kubwa, sio kubwa, sio kubwa kweli.
Sio kubwa. Lazima utajua kwamba ule ana pikipiki na yani uwezi, usishangae hawa mabodaboda wote ambao wanafanya kazi hapa waishe kubeba. Kwa muda huu ambao wanafanya kazi hapa.
Yeah.
Waishe kubeba kwenye pikipiki zao, lakini kila mtu anakubeba kwa sasa.
Inawezekana Kwa awamu yake
Kwa nini usikutane na pikipiki moja ambayo imeandikwa jina la Follow Bugatti kwa nyuma?
ambayo bwana
Mabodaboda wana sifa pia. Bodaboda wana sifa. Yaani kuna bodaboda ambaye yeye anaweza akakubeba. Bosi wangu alika hatari. Unasikia anasema bosi wangu mimi mkali sana.
Wanapiga hizo story sana.
Bosi wako nani? Si follow. Hivi yani kwa kupita pita kote huko kweli tushindwe kuzipata hizo story?
Lazima ingekuwa
Hapo mimi ndo kuna vitu ambavyo naona kidogo kuna alama ya Question mark, alafu kuna X kabisa iko hapo.
question mark. Yeah.
Kwa nini huo unamiliki pikipiki alafu usiandike? Diki amenunua ameandika. Hawa wananunua, wasanii wakubwa pia wananunua wanaandika.
Ya kwake, ya kwake ana uhuru.
Wewe yako kwa nini usiandike? Amesema nyingine inafanya kazi Makere. For what reason?
Makere na hapa ni kama sehemu moja tu. Kwa sababu mimi nikiamua hata natoka hapa naenda Makere.
Yes. Ndio.
Lakini pia ukiangalia ukubwa wa pikipiki, hapa kuna pikipiki nyingi kuliko hata Makere. Ina maana kwa swala la kuonekana kabisa kama imeandikwa pale Makere inaweza kuonekana Yaani pale unaweza ukaipata kwa muda mfupi tofauti na hapa.
Of course, yes. Andika pale Follow Bugatti Kapolo Matete. Yes.
Kwa mimi sijui kama amekuwa na idea gani.
Sawa. Ngoja Adani tuache hiyo.
Yeah.
Kuna kipindi hapa miaka ya 2020, 21, 22.
Okay.
Sasa hivi baiskeli zipo, lakini kile kipindi zilikuwa ndo ilikuwa kama ni unga, kwa sababu kile kipindi pikipiki zilikuwa zimefungiwa.
Baiskeli zipo, yeah. Zimefungiwa, yeah.
Sasa baiskeli ndo zilikuwa zimeshamiri hapa, yani kila mtu utamwona baiskeli, baiskeli za kila style.
Yeah.
Kuna baiskeli vidogo vile, kuna mabaiskeli yale ya mneso, unapata baiskeli hapo kwenye, yani fresh kabisa.
Yeah, kila mtu design zote.
Sasa kile kipindi Follow Bugatti alikuwa na baiskeli.
Okay.
Young Fizz, yani tuseme crew nzima ya kipindi kile ya True Music walikuwa na baiskeli ambayo Follow Bugatti alikuwa na baiskeli, yule nani Young Fizz alikuwa na baiskeli, Dalton alikuwa na baiskeli.
True, yeah, True Music na baiskeli, yeah. Young Fisi, Dalton. Okay.
Sawa? Haya, hiyo simekaa.
Yep, okay.
Baiskeli zao tulizijua. Tukajua kabisa Follow Bugatti anatembeleaga nini?
Ana baiskeli.
Baiskeli.
Yeah.
Tukaenda kwa nani? Kwa Nyagomani. Ile crew yao ya Kirui walikuwa na baiskeli.
Okay.
Nyagomani alikuwa na baiskeli. Young Ruler alikuwa na baiskeli.
Yeah.
Hawa wengine wale walikuwa na baiskeli.
Wengine kila mtu alikuwa na ya kwake.
Yule Janja Nesto alikuwa na baiskeli kipindi hicho. Wale wakina Nyagdi si ndio walikuwa wanafanya kazi pale. Hivi ninavyoongea hapa tuna ushahidi.
Improvement ambazo zinaweza zinaonyesha kabisa. Na hata ukienda kwenye page zao utaona kabisa picha wameposti wakiwa na baiskeli. Alikuwa na baiskeli. Sasa zote tulikuwa tunaziona, hata Diki alikuwa na baiskeli, hata P-Boy alikuwa na baiskeli, hata yani wasanii wote walikuwa na baiskeli na tulikuwa tunaziona kabisa asilimia nyingi za wasanii wa hapa walikuwa na baiskeli. Sasa kwa nini zile baiskeli zao ndo tulikuwa tunaziona, tunajua kabisa ile pale baiskeli ya Follow, hii hapa baiskeli ya Nyagomani, hii hapa baiskeli ya Diki, hii hapa baiskeli ya nani P-Boy, ne?
Ya fulani, ya mtu fulani kitu, Nyago au
Kwa nini kipindi hichi tusizione? Hapo ndo kuna kitu ambacho mimi kinanifanya nikataane na yale mambo ambayo Follow Bugatti aliongea kwamba mimi sipendi sifa, unajua mimi ni mtu ambaye naishi hivyo, yani ndo maisha yangu. Hapana bro, sawa sawa sawa, wewe upendi sifa. Kuna msanii ambaye hapendi kuonekana, kujionyesha kwamba amefanya kitu fulani?
Hakuna.
Kwa nini alivyomuoa mke wake aliita umati wa watu, ikafanywa sherehe, watu wakaja kuona?
Waje waone,
Ile ni nini?
Sifa.
Kwa nini alipomzaa nani mtu mke wake alipojifungua yule mtoto wake wa kike? Kwa nini aliita media ziende pale zikaone? Hiyo ni nini?
Au labda anapenda sifa afu hajui kama anapenda.
Sifa au sio?
Yawezekana.
Yawezekana.
Bwana, mimi kwa wasanii wa hapa, yani msanii akinunua tu simu ya 800,000 anaposti. Yani hamna amani.
Yes, anapost of course.
Imagine simu ni ya 800,000, hamna amani. Alafu mtu ambaye kitu cha 800,000 anachukua kitu cha zaidi ya 1,000,000 alafu afiche.
Akae kimya.
I say.
Dai nadhani tunaenda sawa, mimi na wewe. Tunaenda sawa. Hamna kujieti kwamba sijui mimi sipendi sifa. Sasa hivi humo hasa yani sio nani sio nani. Mtu akiwa na kitu lazima akionyeshe. iPhone macho matatu nimenunua, anajionyesha anafanya nini. Ameenda Burundi kule kwenye apartment hatuelewi, atapiga picha nyingi sana tunaona.
Anaonesha, anapiga picha sehemu nyingi.
Yani sehemu yoyote atakayoenda. Sasa pikipiki sawa. Lakini hapa katikati kuna vita kali inaendelea, ni vita baridi.
Lazima.
Nyagomani na Follow Bugatti. Hivi kweli wale watu watakuja wafanye collab tena au ndo imeisha? Kwa sababu maneno anayotupiana, kuna kipindi hadi Follow Bugatti alimtukana mke wake
Wake Wanyago.
wa Nyago, anasema kwamba wale ni mapanya. Vita kali. Kuna kipindi alifanya Alexander huko,
I say.
wale ni mapanya wale, sijui nini na nini. Alikuwa amefika mbali sana.
Yeah. Unaona amefika mbali.
Alifika mbali.
Amefika mbali na kiubinadamu haiwezi kuwa hivyo. Unaona mbali na usanii watu ni binadamu. Lakini pia tutoe imani moja ambayo tunatakiwa tutoe. Huu ni ushauri kwa wasanii wote. Tusiwe na ile imani kwamba ili mimi nitoke, nitoboe, inabidi nipitie upepo wa kutusi au labda kumshusha, nioneshe namshusha fulani hadhi ili mimi niinuliwe. Unaweza ukatoboa kwa sababu juhudi zako ndo zitakufanya utoboe.
Okay.
Huwezi kutoboa kwa kumtusi mtu fulani, kwa kumshushia hadhi mtu fulani, kwa kufanya mambo ambayo kidogo hayaendani na jamii yetu. Na pia tuwe na kitu cha umoja.
Okay.
Mi napenda sana kufuatilia mziki wa Nigeria. Watu wamepambana, yani wana moyo wa kuvutana.
Well.
Huyu mwenzangu anaweza akakwama, sasa hivi mimi na upepo, kwa nini nisimvute? Lakini tunapokuwa tuna create vile vitu kwamba tuwe na misunderstanding, twashindwa kuvutana, tunaisha, tuna haja vipaji vyetu viende mbele. Lakini sasa mkiwa na zile misunderstanding, nani anavuta nani?
Hakuna.
Nyago elewani na Follow, Follow elewani na Diki, Diki elewani sijui na P-Boy, for example. Kuna mmoja atafeli, nani atamvuta, nani atashika mkono?
Nani atamsaidia?
Unaona mtu ameishia pale wakati alikuwa na labda ndoto, labda alikuwa vizuri kabisa kwenda kule mbele.
Hapo hapo nisikukate. Ni kama hivi ambavyo sasa hivi kuna watu wote wanaona, watu wote.
Yeah.
Ukiachana na ule ushabiki kabisa wa muziki, watu wote wanaona P-Boy ameshuka muziki.
Yeah. Okay.
Dekirili yupo juu. Follow Bugatti ameshuka kidogo.
On.
Nyagomani yuko wapi? On top.
Yupo juu.
Hapo wangekuwa wana umoja.
Yeah.
Hapo wangekuwa wana umoja.
Yeah.
Wangekuwa wanafanyeje?
Wanakiandaa kingoma cha pamoja.
Wanapushiana. Wanapushiana.
Yeah.
Huyu anampushi, huyu anampushi, wanarudi tena wote, kazi inaanza.
Ndio kazi inavyoenda.
Kingine ni kwamba sasa hivi kuna endorsement. Kwa nini Nyagomani anapata endorsement kubwa kuliko Follow Bugatti? Tumeona alikuwa na mkataba na alishafanya mikataba na TV nyingi. Alishafanya mkataba na Alobo Vibe mara mbili.
Mara mbili ya.
Kwenye Mwana wa Fizi na Kirui Fest EP.
Sasa hivi alifanya mkataba na Moz Public TV kwenye Nyaru Vibe.
Yeah.
Muda huu sasa tunavyoongea na wewe, ana mkataba na TV nyingine.
Yeah.
Ana mkataba na TV nyingine ambao wanaenda kufanya tukio tarehe 14 Valentine Day.
Okay.
Kwa nini Nyagomani anapata endorsement kubwa kuliko Follow Bugatti? Connections zinakuwa nyingi kuliko Follow Bugatti. Twende hapo. Niko.
Sawa. Hapo naomba watu wanielewe kidogo.
Yeah.
Kwa sababu kuna mambo mengine unaweza kusema akasema upo upande. Mimi hapa sipo kwa ajili ya kuwa upande.
Okay.
Moja kwanza, kitu ambacho kinafanya watu wakufuate na wawekeze kwako inakuwa ni jinsi unavyojiendesha. Pili, jinsi unavyoendesha kazi yako.
Yes.
Tatu, ni swala la kujua miundombinu ya kwenda nayo. Ya kwenda nayo kwenye malengo ya wawekezaji pamoja na wewe pia.
Okay. Naam.
Lakini pia kuna background stories. Unajua mi naweza nikaa niko hapa na story yangu nyuma ambayo wewe hujui. Lakini ukija kuijua kuna namna huwezi kuwekeza kupitia mimi, kwa sababu kuna labda ile story yangu kule imenichafua mimi.
Naam.
Labda huko nyuma kuna mtu aliwahi kuwekeza kwangu alafu nikamfelisha. Kwa swala hilo watu hawawezi kanifuata. Lakini nikiwa mimi huko nyuma sina story mbaya ya background, lakini pia nasimamia hivi vitu vyote ambavyo nimevitaja hapo.
Naam.
Lazima watu waje. Watu tunapenda mafanikio. Hakuna mtu ambaye anaweza kapenda kuwekeza alafu hela yake iishie tu, imeisha tu. Aone amewekeza alafu mwisho wa siku tumeingia hasara. Anapowekeza mtu ana matumaini kwamba angalau hawe na 20% za faida.
Yes.
Isikike tu kwamba kulikuwepo faida.
Okay.
Ingawa haikupatikana kubwa, lakini faida. Kwa hivyo vitu ambavyo nimevitaja hapo huenda anavizingatia sana kuliko upande wa pili wa Follow Bugatti. Ndio maana endorsement zinakuwa zinakosekana. Na kama na atakutana na kitu kama interview kama na hii za mjadala kama na Follow Bugatti, azidishe juhudi, azidishe kusimamia kazi zake, lakini pia ajisimamie.
Okay.
Maisha ya msanii yanatengenezwa kuanzia nyumbani na kwenye kazi.
Okay. Yes.
Yeah.
Ili labda tuwarekebishe tu wasanii wetu. Sisi hatuko hapa kwa sababu ya tunampromote Nyagoman, hatuko hapa kwa sababu ya tunampromote Follow Bugatti, tunampromote Deck Real, no. Tuko hapa kwa sababu ya kuhakikisha hii industry ya muziki wa hapa kwetu inakuwa kubwa. Naweza nikaenda nikiandaa tukio langu, niende kwa Follow Bugatti nifanye tukio langu, tufanye tukio kwa pamoja liwe kubwa.
Yeah.
Niandae tukio niende kwa Nyagomani, tufanye tukio letu linakuwa kubwa, linaenda mbali.
Nyago.
Nikiandaa tukio niende kwa Deki Really, niende kwa P-Boy, niende kwa Frank Sio, niende kwa msanii yoyote yule ambaye sasa media yoyote itaamua itampoint kwamba sasa nataka kufanya kazi na huyu, na tukafanye kazi ambazo zinakuwa very serious.
Yeyote.
Sio kumtegemea msanii mmoja. TV zote zinakuwa zinamkodolea macho msanii mmoja. Wote ni msanii huyo huyo Nyagomani, KASACO Nyagomani, Moz Public TV sisi Nyagomani, Alobo Vibe Nyagomani, sijui Gapower TV Nyagomani. Inakuwa sio kitu kizuri. Wanaosababisha hii hali ni wasanii. Wasanii tujitahidi kufocus. Tujitahidi kufocus. Kwa sababu nyinyi mnapofocus sisi tutawatazama wote. Nyinyi tutawaangalia wote. Yaani kama kuna kitu ambacho msanii unaweza kufanya kwa sababu ya kuhakikisha unakuwa on top, basi fanya. Haitaki awepo msanii mmoja tu on top. Sawa, ndio hata Tanzania Diamond yupo on top, lakini ukimtafuta Alikiba mtafanya kazi kubwa na vitu vitaenda.
Yeah.
Ukimtafuta Harmonize vitu vitaenda. Ukimtafuta nani Rayvanny vitu vinaondoka.
Rayvanny, Mbosso, wengi.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakitaka hicho kwa hapa kwetu. Kwa hiyo wasanii, mimi nadhani huo ni ushauri wangu kwenu. Kama mna masikio mnaweza mkasikia, lakini huo ulikuwa ni mjadala wetu. Tulikuwa tunajadili mambo ya Follow Bugatti na Nyagomani kumiliki pikipiki. Nadhani hatuna la ziada tena kwa muda huu hapa. Naitwaga Mtu na Nusu. Tukutane panapo majaliwa. Hii ni Moz Public TV, usiache kusubscribe. Nyuma ya kamera ni Director Boazi, nilikuwa na Adani.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.